Assalamu alaikum mtazamaji popote pale ambapo upo. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Hapa tupo maeneo ya Mahina. Eneo hili kama unavyoweza kuliona ni eneo ambalo awali lilikuwa linatumika kama msikiti maarufu hapa jijini Mwanza, msikiti wa Ghazar. Kutokana na maendeleo makubwa ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuyafanya katika nchi na hususan pia katika jiji la Mwanza, unapita mradi wa SGR katika maeneo haya kama ilivyo kawaida, kwa sababu unapita sehemu ambazo ndani yake huwa kuna makazi ya watu. Eneo hili la msikiti ikawa ni miongoni mwa sehemu ambazo zinatakiwa zipishe sasa kwa ajili ya kupitisha SGR, mradi huo mkubwa kabisa kwa sasa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kizuri zaidi, leo tutaenda kuangalia mara baada ya kupisha ujenzi wa SGR, msikiti huu umepatikana msikiti mpya ambao tutaenda kukuonesha msikiti huu ambao kwa siku ya leo ndio unaenda kuzinduliwa na Shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke. Lakini tunaye hapa katibu wa msikiti huu wa Ghazal, atatueleza kuhusiana hasa na tukio lenyewe lilivyokuwa na mpaka kupatikana kwa msikiti mpya ambapo tutaenda kuuangalia. Naam, Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za majukumu?
Nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ilikuwaje kuwaje mpaka taarifa na taratibu za SGR ikapita hapa na nyinyi mkakubali mkaweza kuondosha msikiti huu?
Naam, kwa majina nianze na kujitambulisha. Kwa majina naitwa Baruani Abedi, ndiye katibu wa msikiti huu uliobomolewa na msikiti mpya tuliojenga jirani. Ndugu mwandishi wa habari, tathmini hapa tulifanyiwa mwaka jana mwezi wa kwanza mwaka 2023. Walikuja wathamini wa SGR katika eneo hili wakaweka alama zao na kutueleza kuwa tutachukua nusu ya eneo hili la msikiti. Baada ya mwaka jana mwezi wa kwanza kuja kufanya tathmini na kuweka alama zao, tukasubiri ndani ya miezi 10. Mwaka jana pia mwezi wa 10 ndio tukaweza kulipwa pesa. Baada ya kulipwa pesa hiyo, tulitafuta eneo jirani hapa hapa tulipo ni jirani tu kama hatua 100. Tukapata eneo, lilikuwa ni eneo la familia, tukafanya manunuzi pamoja na kujenga msikiti. Lakini pia wakati tukiwa kwenye hatua za ujenzi, tunashukuru sana ushauri pamoja na maelekezo ya shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Alhaji Shekhe Hassan Kabeke pamoja na katibu Ostadhi Ramazani Chanila, viongozi wa wilaya Nyamagana wakiongozwa na Shekhe Othman Ndaki pamoja na katibu Shekhe Mikidadi Huseni, vile vile bila kusahau Shekhe wa kata yetu ya Mkuyuni Shekhe Ramadhani Isa Baruani wakishirikiana na mwenyekiti wa halmashauri Ostadhi Saidi Shabani pamoja na katibu wa BAKWATA kata ya Mkuyuni Ostadhi Juma Hamadi pamoja na waumini wa Ghazali wazee, kwa ushauri waliotushauri mpaka tumefika leo hii tunafungua msikiti wetu.
Msikiti huu ni wa zamani. Sasa tunaenda kuangalia msikiti mpya ambao kwa siku ya leo ndio unaenda kuzinduliwa. Huu msikiti na ule mpya utofauti wake ni nini? Kwa maana ukubwa, uzuri, maboresho na vitu kama hivyo.
Kwa ukubwa ule msikiti mpya ni mkubwa kidogo, lakini kwa maboresho msikiti mpya tumeboresha na ni msikiti wa kisasa. Msikiti wa kisasa sana. Tutakapoenda kuutazama watu watauona vizuri
Sawa, sasa hivi msikiti huu ulikuwa msikiti, kuna madrasa, kuna shughuli zingine za kijamii zilikuwa zinaendelea katika msikiti huu. Msikiti mpya hali ikoje pia?
hali ilivyo katika msikiti mpya.
Kwa maana kuna nini na nini kwa sasa hivi?
Hali ulivyo katika msikiti mpya ni hali kama ilivyokuwa msikiti huu wa awali.
Ndio.
Kuna ofisi, kuna madrasa. Ndio.
Haya, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Haya, huyo ni katibu wa msikiti huu wa Ghazal, ambapo msikiti huu kwa wenyeji wamezoea kuita ni upo katika kata ya Mkuyuni au Mahina wenyeji, lakini kiserikali kiitifaki hapa ni katika kata ya Butimba Ndipo msikiti huu upo wa Ghazal, kwa sababu Mkuyuni iko nyuma. Kuanzia hapa tunakuwa katika kata ya Butimba. Mimi naitwa Hassan Yusuf, twende tukashuhudie tukio la uzinduzi wa msikiti huu. Dua zinasomwa na mambo mbalimbali, na pia tutakuonesha kuhusiana hasa na msikiti huu haswa upoje, mpya kabisa wa Ghazal hapa jijini Mwanza.
Mwanza ya Hasani